Tumsifu Yesu Kristo. Ni shukrani zaidi hasa kwa wageni wetu, kama nilivyosema toka mwanzo, nilipowaona basi namshukuru Mungu. Kamati tendaji jimbo, asante sana kwa kuratibu yale. Imechangia kitu kikubwa sana kwa ajili ya parokia yetu hii teule. Mgeni rasmi tunakushukuru sana kwa makubwa uliyoyafanya. Mungu akubariki sana pamoja na familia yako. Hata kama umesema mstaafu, lakini mstaafu baba wewe umetusaidia sana, kikubwa sana. Bariki katika maisha yako na familia yako na yale yote unayotenda, hasa akupe afya njema katika yote. Wageni wote mliofika, asanteni sana. Kama alivyosema MC, ilikuwa ni somo kubwa. Si tu somo, vile vile ni sehemu ya malezi. Ili tuweze kwenda mbele, tunahitaji sana kujitoa. Na tunahitaji vile vile kuwafundisha watoto wetu kujitoa. Na sio kila siku nampa mtoto shilingi 50. Leo 50, kesho 5,000, 10,000, ili aweze kujua kwamba nina wajibu wa kulitegemeza kanisa. Tumejifunza mengi. Na nadhani ninyi mlio wenyeji hapa mmeelewa nini maana ya kutegemeza kanisa. Kama mjajifunza hapa, sijui mtajifunza wapi tena. Nilikuwa na wapiga mkwara sana wanakwaya wasiimbe, kwa sababu wakati fulani mtu anaweza akajisahau anasikiliza kwaya, kumbe inabidi akategemeze. Na maana wakati mwingine kokote kule unakoenda huwa na kwaya, mkae kimya, ili tuje kimya kimya hapa na dhamiri zetu, na kila mmoja aweze kufikiria anapenda anamtolea Mungu nini hapa mbele. Kama nilivyosema mwanzoni kwamba mara nyingi wenzetu wanaenda mbele sana, ingawaje sawa, pengine hata katika maendeleo tunaenda mbele kwa kidogo tulicho nacho, lakini ni kwa sababu ya upendo, ni kwa sababu ya ule mshikamano walio nao, ndio ule utajiri mkubwa. Adui wa maendeleo ya kanisa ni kusengenyana, uzushi. Huo unaweza ukatupotosha tusiende popote, na hatuwezi kujenga kanisa kwa mtindo huu. Urafiki, upendo, ushirikiano ni utajiri wa kanisa, na tunaweza tukafika mbali sana. Na kamati tendaji parokia teule waliwahi kunijia kule ofisini, akasema waumini wakimuona padri anaishi pale watavutika kwenda. Nikasema kinyume chake, waumini wakiwa pale wengi, padri atavutika kwenda pale, hawa waumini wapate huduma. Kwa hiyo niliwapa changamoto parokia teule Makurunge, kwa maana ninyi ndio mtatuambia muwe parokia lini. Ni ninyi hapa mtasema. Siku mtakapotuambia tutakuja, lakini sio kwa maneno yenu mazuri, ni kwa maisha yenu na matendo yenu. Maanake kanisa hili, kumbukeni kwamba wahisani wamelijenga sana hili kanisa. Pengine hatujajua maumivu ya ujenzi wa kanisa hili. Kwa hiyo tukazane, na kwanza tulitunze, afu vile vile tuliboreshe. Angalia saa hizi tunaelekea kwenye kipindi cha joto, tutahitaji feni humu ndani. Maanake hata pamoja na tumekaa hapa wengine tumesweti tayari. Tuhitaji feni ambayo inabadilisha hewa humu kati yenu. Hatusubiri kwamba mtu, yani tuseme kwamba sasa tunaanza mchango, hapana. Mtu anaweza kujitolea, mimi nanunua feni moja. Huku ndio kukomaa. Unakuja na feni yako unasema naomba hii hapa, au na shilingi hizi kwa ajili ya kununua feni, usisubiri. Na ndio ukomavu wa kuwa parokia. Lakini kama hamjitolei, sasa mtakuwaje parokia? Huyo parokia akija hapa satalala njaa. Kuna sehemu fulani kwenye mitandao tuliona iliyokuwa parokia ikarudishwa kuwa kigango kwa sababu walishindwa kumlisha paroko. Na nyinyi sasa tuwatangaze kwa parokia mshindwe kumlisha paroko, turudishe tena kwenye parokia, kwenye kigango. Maana yake nini? Hatutai tangaza haraka hivyo, ila tutahakikisha kwamba hawa wanaweza kumlisha paroko, ndio tutawatangaza. Ninyi wenyewe mmeona Mkilinganisha na wageni wenu waliowajia hapa, kilichokuwa kinatangaza kutoka kwenu. Nimefurahi kile ile wanasema kituo cha sala, wametoa 400,000, wanataka kutoa tena 400,000 nyingine. Ndio maana nikawa namwambia paroko, sikitangaze tu kwa kigango hicho, wanakwenda vizuri. Yaani kanisa la leo msitegemee kwamba tutachukua hela sehemu nyingine, sisi wenyewe tutalijenga. Hivi msikate tamaa, msikate tamaa. Jamani, makao makuu ya jimbo ni hapa karibu tu, kiasi kwamba sasa ninyi mko karibu na makao makuu ya jimbo. Sijilinganishe na Bwawani na Ngerengere, wako mbali sana na hapa. Kwa tubadilike sisi kwamba sisi tuko karibu hapa, tunalilinda jimbo. Kwa mna nafasi kubwa sana. Maanake tukianza kutaja parokia ambazo ziko karibu hapa, tunajua kuna Kiharaka, kuna Kerege, sasa tunazinga inaendelea, ni Teule bado, Epifania, Moyo Safi, Makurunge, ngaja Kiwangwa iko mbali kidogo, lakini Kiwangwa pale. Wote hawa tuko karibu na makao makuu ya jimbo. Kwa hiyo tukazane. Tukazane sana. Tusiangalie tu Mivumoni kule wapi. Sasa huku tuamke. Tuamke tujue kwamba tuna wajibu mkubwa. Nadhani Makurunge tunakuja tena kwa kipaimara, mna kipaimara nyinyi. Nitakuja hapa. Tutakapokuwa kwenye kipaimara tutaongea vizuri sana. Sasa hizi wageni wajue kwamba mmeona nyewe wenyewe Makurunge hiyo ndio ilivyo hiyo. Nilimwambia baba paroko, hizi hostia hizi nina mashaka nazo. Akasema hapa hizi inabaki. Sasa, sijui, lakini kwa sababu kuna wageni sasa hapa watatupa surprise kweli kidogo kuaibika, kwa sababu wageni wapo. Kumbukeni, Mkristo lazima komunike, na katika kukomunike unapata nguvu ya kumshinda adui mwovu shetani, na ukomunike katika neema. Na kwa sababu hiyo vizuizi vilivyopo viondolewe. Fungeni ndoa. Wanakwaya, mmekomunika wote? Mmeimba vizuri sana. Kwanza hongereni, mmeimba vizuri. Lakini mmekomunika? Hilo kila mtu ajiulize, ni tathmini. Kama bado, kama ni kizuizi cha uchumba sugu, uondoke, fungeni ndoa. Na mara nyingi wanaume ndio wagumu kama mawe. Na wanaume wengine huwa wanasema sijaamua, yani kama anafunga ndoa peke yake, kumbe anafunga na mwenzake, sijaamua. Sio swala sijaamua, wewe huwezi kusema naamua. Mungu hajakwambia lini utakufa. Tufe katika mikono yake, tufe katika neema jamani, tuwe hatuna vizuizi. Sawa jamani, tukomunike. Kwa nitaangalia kwenye hiyo, muandae vizuri sana kipaimara. Msiweze kufanya nusu nusu. Sikuwa nawatishia, hapana. Nakuja nyumbani, nataka nione watoto wangu walivyo. Siku hiyo sasa sinaangalia, saa hizi nilikuwa najivuna kwa sababu naona kuna wageni. Haya, Mtakatifu Rita njoo mbele, wanakuja. Siku hiyo si nawaita ninyi wenyewe. Hawatakuwepo Mtakatifu Rita wala kamati tendaji jimbo, wala ni kamati tendaji parokia. Na ninyi wenyewe jumuiya zenu hizo ndio nitakavyowaona mnavyoishi. Leo mmejificha kwa wageni, lakini siku hiyo tutakuwa wenyewe. Sawa jamani, nawatakia yote mema, siwatishie, nawaambia tu kwamba mjue tunahitaji kulijenga kanisa la Mungu. Tunahitaji kujibu ile amri ya Yesu, enendeni ulimwenguni kote.
Mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkawafundishe yote, mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Injili ya Mathayo sura ya 28, uanze na 19 nadhani, mstari 19 mpaka 20 hivi, utayakuta hayo yote. Kwa hiyo tujitahidi kusonga mbele. Tunahitaji sasa, kanisa limejengwa, kuweka ukuta tu. Tena huku kunaonyesha shukurani vile vile kwa kanisa hili la wafadhili kwa kuweka ukuta, ulinzi. Baba Bayo ametujengea ukuta huo, amesema jamani, sasa muendelee. Akatulinda vizuri upande huu. Sasa tuendelee sasa. Tumalize, ni shukurani hiyo. Leo tulikuwa tunajifunza shukurani. Nimeona yule wa kwaya amefurahi sana kupata 32. Oho, usiishie hapo 32. Nilipokuwa natoka nilikuwa wakati wa mwanafunzi Jordan, na wakati wa Salvatorian Institute of Philosophy and Theology huko ndio nimepata tu upadre. Nimekuja kujifunza mamilioni nilipofika Dar es Salaam. Nilikuwa nashangaa kila saa milioni 10 eh? Kila kitu tu eh? Sasa wewe 30 ni kidogo sana saa hizi. Kwa hiyo mwenyekiti wa kwaya, si mwenyekiti huyo, sijui ni nani. Naona umeshangilia mpaka unataka kupiga magoti hapa. 30 utanunua nini? Kinanda hicho tu he. Tena ni Yamaha hiyo, sio Tecno. Kwa hiyo mkinunua Tecno si mtanunua kwa shilingi ngapi? Hela nyingi hizo. Kwa hiyo mjifunze hilo. Na nyie wenyewe mwanzishe, muwe mna mfuko. Unajua muwe na mifuko. Hata kwenye jumuiya huko muwe na mifuko. Wekeni vibubu kwa ajili ya jumuiya hivyo. Changia, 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 changia. Hata mwishoni akisema jumuiya sasa mnachangia shilingi kadhaa, mnachukua pale mnatoa. Sisubirie mwishoni. Na Makurunge na wasubiri vile vile kwenye tegemeza jimbo, unaone mlivyo. Tarehe 22 mwezi wa 11. Pale Moyo Safi, nadhani naandaliwa pale Marian pale. Kwa hiyo nawasubiria pale. Kwa nawaomba sana. Tulipende jimbo letu, tulipende kanisa letu. Tunawashukuru wageni wametufundisha. Kama MC alikuwa anasema, ni MC si ni nani? Alisema kwamba parokia ulizotoka nazo, ni kweli tulitoka nazo huko Dar es Salaam. Mimi ni mzaliwa wa Dar es Salaam. Mzaliwa kwa maana ya nimelelewa Dar es Salaam. Kwa nimekuja na wenzangu parokia hizo 16 na parokia teule moja. Kwa 17 na mimi mwenyewe tukaungana na wenzetu mliotoka Morogoro, mna malezi yenu na nyinyi. Lakini cha maana tuwe na malezi moja, mamoja, malezi mamoja, kujenga kanisa, kutegemeza kanisa, ndio tunaotaka hivi. Na ndio maana moto wangu ni ili wawe na umoja kama tulivyo na umoja. Injili ya Yohane sura 17, some yote ili tutatathmini vizuri. Tumewekwa wakfu kwa ile kweli ambayo kweli yenyewe ni neno la Mungu. Tuitende vizuri. Nawatakia yote mema, Mungu awabariki. Tumsifu Yesu.